Hello, habari. Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Training. Basi leo tutaenda kujifunza jinsi ya kukunja napkin na kuziweka kwenye charger plate. Hatua ya kwanza tutaanza kuzipanga charger plate zetu. Katika meza unaweza ukaweka charger plate kuanzia 6 na kuendelea. Basi usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Pia unaweza ukatutafuta kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo juu ili iwe rahisi kukutana. Utaenda kukunja napkin yako kama hivi unavyoona. Hii style tunayokunja hapa inaitwa style ya sambusa. Yaani unakunja inakuwa kama sambusa. Unazikunja tu kulingana na jinsi zilivyo. Hatua ya kwanza utazigawanya kati kwa kati. Alafu utaenda kutengeneza pembe tatu upande wa kushoto pamoja na upande wa kulia. Baada ya hapo utazikunja tena katikati. Ukishakunja katikati, hatua iliyobaki tu ni kuigeuza kama hivyo na kuiweka katika charger plate yako. Basi baada ya hapo ni utazipangilia tu katika charger plate zako kulingana na jinsi ulivyoziweka. Baada ya kuzipangilia vizuri, utaweza kuweka ua lako katikati pamoja na glass. Kama kuna vase, pia utaweka vase kwa ajili ya kuwekea ua lako. Basi hiyo ndio mojawapo ya style katika kukunja napkin. Pia endelea kufuatilia katika channel yetu, utaweza kujifunza mambo mengi ya urembo pamoja na upambaji. Chini hapo kwenye description kuna linki ya jinsi ya kusuka yeboyebo. Basi endelea kufuatilia YouTube channel yetu ili uweze kujua mambo mengi zaidi. Asanteni na karibuni sana. Baada ya hapo meza yako itakuwa kama hivyo.